Hamjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, njia ni moja, hakuna njia mbili, hakuna njia mbadala. Ni kubonyeza batoni hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabuni kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza batoni hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Sisi lengo letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwenye ardhi ya Kongo. Tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana, jioni. Lengo letu ni kukuletea kila habari zote zinazochara huko kwenye ardhi ya Kongo. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia. Kama kawaida, taarifa zetu tunazianzia huko Nord Kivu, Sud Kivu, ambapo usalama ni mdogo na unasababishwa na makundi yanayomiliki silaha umo nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, mkiwemo kundi la waasi wa M23 Twirwaneho AFC ambao wanayopiganisha nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na inaripotiwa ya kwamba makundi haya yanaungwa mkono na serikali ya Rwanda na Uganda, lakini nchi hizo Rwanda na Uganda zinakanusha madai hayo zikisema ya kwamba haziungi waasi hawa mkono wowote. Kama vile nimewaahidi ya kwamba katika habari zetu tutaingia kwenye uwanja wa mapambano. Kwa sasa hatuna kupitia kushoto wala kuume, direct ama moja kwa moja tunaingia kwenye uwanja wa mapambano tukuelezee operesheni zote zinazoendelea kati ya kundi la Wazalendo FARDC jeshi la Burundi, ambapo wanakumbana na hawa waasi wa M23 Twirwaneho. Leo hii ni tarehe 6 mwezi ni huu wa 6 mwaka ni 2025. Habari zetu tunazianzia huku Rutshuru. Rutshuru kumeripotiwa mapambano makali, na ikumbukwe ya kwamba mapambano haya makali yamezuka baada ya kundi la AFC kutoka huko kwenye maongezi ya kutafuta amani huko Doha, Qatar. Kilichowatoa wamesema ya kwamba Qatar imeweza kusikiza nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ama Kinshasa, lakini upande wao haujasikilizwa, kwa hivyo wameweza kujihudhuru. Baada ya kujihudhuru, kumeripotiwa mapambano ambayo ni mapambano yasiyokuwa mbeleni. Ikumbuke ya kwamba mapambano yalikuwa yakiripotiwa, lakini si kiwango kama hiki ambacho kimeripotiwa ama kama mapambano yanayoendelea leo baada ya kundi hili la M23 AFC kutoka kwenye maongezi huko Doha. Habari zinasema ya kwamba Rutshuru kumeripotiwa mapambano makali Grupe Mabukombo. Hata sahihi tunaporekodi habari hizi saa ya saa 6 kumeripotiwa vita vikali, mapambano makali yanaendelea maeneo yanayojulikana kama Mushiga ukielekea Kabasha. Katika Grupe Mabukombo teritwari ni Rutshuru, huku kunaripotiwa mapambano makali ambapo huku ikumbukwe ya kwamba jeshi la M23 lilikuwa limegomboma, lilikuwa limeteka miji hii ya Gishiga, lakini baadaye wakaweza kufukuzwa na kundi hili la FARDC Wazalendo. Lakini leo sasa hivi mapambano yanaripotiwa huko Mushiga. Mapambano kwengine ambayo yanaripotiwa tukiwa bado Rutshuru ni maeneo ya Gashavu, ambapo inasemekana ya kwamba jeshi la taifa FARDC Wazawaza ndio wameweza kuishambulia kundi hili la M23. Hapo moto inaendelea kuwaka. Mapambano makali zaidi ya kupita kiwango yameripotiwa tena maeneo yanayojulikana kama Birambizo.
Ni mapambano yameanza saa 11 asubuhi, lakini kwa sasa nikirekodi habari hizi huku Birambizo risasi ilikuwa imetulia. Lakini Birambizo ikumbukwe ya kwamba ilikuwa ikiripotiwa hadi asubuhi. Mapambano ya saa 11 iliendelea hadi saa 6, masaa 6 wakipigana. Risasi, silaha kubwa na ndogo, bomu zilisikika kulingana na ushuhuda ya watu ambao wako huko Birambizo. Hii ilikuwa ni mapambano makali zaidi ambao yameripotiwa leo hii asubuhi. Tukirudi huku Walikale, kundi la M23 linapanga kuvamia jeshi la FARDC huku maeneo ya Walikale. Kumbuka ya kwamba waliwahi kuteka mji wa Walikale wakaweza wenyewe kujitoa kulingana na tangazo lao, lakini upande wa FARDC Wazalendo, jeshi la taifa limesema ya kwamba wao ndio wameweza kuwapiga na kuwavurusha katika maeneo ya Walikale, lakini kinachoonekana ni kwamba kundi hili linajipanga ili liweze kuyateka tena maeneo ya Walikale, lakini vijana wazalendo wa VDP wamesema ya kwamba hiyo haiwezekani, hatutawaruhusu kuingia Walikale mara tena. Wamesema tuko tayari ili tuweze kupiga adui ambaye anataka kuingia maeneo ya Walikale na maeneo kwengine. Na VDP wazalendo wanasema ya kwamba wako tayari kuipigania nchi hadi damu ya mwisho itakayomwagika. Wamesema ya kwamba hatuna Kongo ingine, hatuna msaada mwingine ila mikono yetu ndiyo itakayotukomboa na kutufanya tuweze kuwashinda waasi ambao wameivamia nchi yetu. Hao ni wazalendo wa VDP. Kuna habari ambazo zilikuwa zimesemekana kwa vyombo vya habari tofauti zikisema ya kwamba mji wa Uvira umeweza kuanguka katika mikono ya waasi wa M23. Habari hizo ni uongo mtupu, kwa kuwa huko Uvira hakuna vita ambayo imeweza kuripotiwa hata siku moja tangu jeshi hili la M23 liweze kudhibiti mji mkuu wa Sud Kivu, Bukavu na Kamanyola, Nyangezi na maeneo mengine, lakini Uvira hawajajaribu hata kuingia na kufinya na mguu huko Uvira. Ikumbukwe ya kwamba Uvira imeweza kufungwa zaidi na jeshi la taifa FARDC Wazalendo, jeshi la Burundi ambalo linakinga mji wa Uvira kama vile wanavyokinga mji wa Bujumbura, kwa kuwa wanajua ya kwamba kundi hili kulingana na vile wamepigana kuanzia huko Nord Kivu wakiwasili hapo mji wa Uvira, itakuwa rahisi kupea njia maadui wao wa Red Tabara na wengine kuweza kuingia mjini Burundi na kusababisha usalama mdogo. Kwa hivyo Warundi ndio sababu wanajitoa kwa hali ya juu, wakileta vifaa, wanajeshi na kujitolea kama vile wanaopigania mji wao binafsi. Na habari hizo ambazo zilikuwa zinaripoti ya kwamba jeshi hili la M23 limeweza kuwasili mjini Uvira, hiyo ni uongo mtupu. Kwa sasa Uvira kumetulia, hakuna vita. Wazalendo FARDC Warundi waendelea kulinda usalama wa raia na mali yao hapo mjini Uvira. Hakuna shida yoyote mahali popote ni usalama kulingana na jeshi hili ambalo linalopatikana hapa na kuendelea kuizingatia usalama wa wananchi. Katika habari zingine, tukiwa bado huku kwenye viwanja vya mapambano Masisi, pia kumeweza kuripotiwa mapambano makali. FARDC waza ndio wameweza kushambulia kundi la M23 kwa sasa, kundi la M23 huko maeneo ya Katoi. Kwa sasa raia wanaendelea kukimbia, wakikimbia vita ambayo inayoendelea kati ya makundi haya yanayomiliki silaha ambayo yanaendelea kupigana huku Masisi. Maeneo ya Katoi inaripotiwa kwamba raia ambao wanaishi maeneo hayo wameanza kutoka manyumba zao wakikimbia kulingana na vita inayoendelea. Mlio wa risasi, bomu, silaha nzito imesababisha raia wa hapa Katoi kuanza kufunga mizigo na kukimbia ili waweze kwenda kutafuta usalama wao.
Na upande zote mbili Wazalendo FARDC wanaendelea kujipanga ili waweze kuendelea kupigana. Na hiyo inadhihirishwa baada ya kutokuelewana huku Doha Qatar. Ina maana ya kwamba kile kinachofuata ni mapambano, ni vita moja kwa moja, hakuna njia nyingine isipokuwa ni kupigana pekee. Martin Fayulu, ikumbukwe ya kwamba mnamo juzi ameweza kutangaza kuwa yeye ameongea mambo kuhusu Kabila ambaye aliyemwita msaliti na kumwomba kutoka katika grupu ya wateroriste ama magaidi. Amesema ya kwamba Kabila amekuja kujiunga pamoja na kundi la magaidi na akamwomba aweze kutoka hapo Goma haraka iwezekanavyo. Na katika spichi hiyo ameweza kuomba yeye anatamani kuongea na rais ili waweze kuweka nguvu pamoja na mawazo pamoja ili waweze kupata suluhu la usalama mdogo unaoendelea kwenye nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa sasa habari tunazo zinasema ya kwamba Martin Fayulu amepokelewa na rais baada ya kumwomba kuonana naye. Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Fatshi Beto ameweza kumwalika mnamo jana tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka wa 2025 mnamo saa 4 wameweza kukutana. Walipokutana wamekutana wakiwa na furaha wote wawili, ambapo wameonekana wakikumbatiana na furaha nyingi. Walichokiongea hakijatangazwa, lakini kile kilikuwa kinachotarajiwa ni ili waone vile usalama unaweza rejea maeneo ya nchi ambayo kuna usalama mdogo unayosababishwa na haya makundi yanayomiliki silaha. Kwa sasa habari zingine zinasema ya kwamba kwa sasa moja kwa moja tumeingia huko Kinshasa. Kinshasa ikumbuke ya kwamba ndiyo mji mkuu wa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Baada ya kumwondolea kinga huyu aliyekuwa rais mstaafu Kabila Kanambe, kwa sasa Kinshasa kuna operation ambayo ni ya kusaka vyapa vyote ama vitambulisho vyote vya chama cha PPRD, drapo zote za chama cha PPRD wanaendelea wakizingoa, zingine zikichomwa. Hiyo ndiyo operation ambayo inayoendelea huko Kinshasa. Tukirudi Sud Kivu, Bukavu kumeweza kuripotiwa utulivu na usalama. Pia Kamanyola kumeripotiwa utulivu na usalama. Huko Fizi, Mwenga na Uvira katika milima ya kwa juu ambapo kulikuwa wiki iliyopita kunaendelea mapambano kati ya kundi la Twirwaneho pamoja na jeshi la taifa FARDC Warundi, lakini hizi ni siku kadhaa bila kukabiliana na kupigana. Lakini habari tunazo zinasema kwamba wanaendelea kupanga jeshi la taifa FARDC Warundi vile watawapiga kundi hili la Twirwaneho linalopatikana huko kwenye milima ya nyanja za juu. Sina la ziada. Hapa ndipo tumekomea yale ambayo tulikuwa tumekuandalia leo hii. Kabla niende, acha nikuombe wewe usiende mbali, sisi tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana na jioni. Lengo letu ni lipi? Ni kukuletea yale yanayoendelea kuripotiwa huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kwa hivyo kukaa nasi ni rahisi, ni kujiandikisha ama kujisajili kwenye channel hii ili tunapoendelea kutoa habari uweze kupata taarifa zetu ambazo tumejiandikisha. Ni kubonyeza button hilo la alama lekundu limeandikwa subscribe ama sabuni kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kuzipata. Na kutakia kila laheri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Asante sana.